Wa bayinatin min alhuda walfurqan. Wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afuu. Kikapu kimesafishika. Akamwambia naam, mkeo ni bin Adam, yeye hukosa. Lazima watu wafahamu kuwa mume hukosa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kueleza habari ya qiyamul layl, faida za qiyamul layl. Kwa nini mtu asali qiyamul layl? Mwenyezi Mungu asema, wadhkur isma rabbika bukratan wa asila wa min al-layl fasjud lahu wasabbihu laylan tawila, na lidhukuru jina la Mola wako asubuhi na jioni, na katika usiku msujudie na msabih usiku muda mrefu. Lete tasbih usiku, ndugu yangu, unapomsujudia Allah. Subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, subuh, quddus, rabbul malaikati waruh. Kwenye sujud lete dua, ndugu yangu. Qiyamul layl, swala na ibada unazozifanya usiku ni kumshukuru Allah. Qiyamul layl ni aina mojawapo ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumshukuru Allah sio kwa kutamka tu, bali kwa kukiri moyoni na kwa vitendo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisimama qiyamul layl hadi miguu yake ikimvimba. Imepokewa na Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisimama usiku hadi kivimba miguu yake, nikimwambia akisema, an Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy yaqumu min al-layl hatta tatafattara qadamah faqultu lahu lima tasna'u hadha ya rasul Allah وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر قال أفلا أكون عبدا شكورا. Kwa nini unafanya hivi e Mtume wa Allah, na hali umefutiwa madhambi yako yaliyotangulia na yatakayofuatia? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, je, nisiwe mja mwenye kushukuru? Qiyamul layl ni swala bora kabisa baada ya swala za fardhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, afdalu salati ba'da alfarida salatu layl, swala iliyo bora kabisa baada ya fardhi ni swala ya usiku. Qiyamul layl ni kufuata na kufufua sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Badala ya kukesha kwa kushughulika na mambo ya kidunia, ni bora kukesha katika qiyamul layl, uwe umefuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Qiyamul layl ni kubadilisha hali za Waislamu ziwe kama hali za salafu salihin, waja wema waliotangulia. Qiyamul layl ilikuwa ni ada, ilikuwa ni desturi ya salafu salihin, na ni sababu kuu ya kumzidisha mtu imani yake na kumtakasa moyo wake kutokana na maovu mengi, uasi, unafiki, chuki, uhasidi na kadhalika. Pia nyoyo katika qiyamul layl, katika ibada za usiku, kuswali usiku, kumdhukuru Mwenyezi Mungu usiku, nyoyo hupata utulivu na huelekea yanayomridhisha Allah na huelekea kwa yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qiyamul layl ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, aqrabu ma yakunu ar-rabbu min al-'abdi fi jawfi al-layl al-akhir fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah ta'ala fi tilka as-sa'a faku. Imetoka kwa Amr bin Abasa radhiyallahu anhu kwamba kamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, wakati Allah Anakuwa karibu kabisa na mja ni wakati wa mwisho wa usiku. Kwa hiyo ukiweza kuwa miongoni mwa wanaomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala katika saa hiyo, basi uwe. Haya ni masaa machache kabla ya salatu alfajri, kabla ya adhani alfajri, pengine masaa mawili tu au matatu kabla ya adhani alfajri, au masaa mawili kabla ya salatu alfajri. Qiyamu llail ni kujikinga na uchafu wa shaitan. Dhukira inda nabii sallallahu alayhi wasallam rajulun nama laylatan hatta asbah faqal dhalika rajulun bala shaitanu fi udhunayhi. Alielezwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa kuna mtu alilala usiku wote hadi asubuhi bila kusali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema huyo ni mtu aliyekojolewa na shaitani katika masikio yake. Faida za qiyamu llail, wanaosali qiyamu llail wameandaliwa pepo. Mwenyezi Mungu anawasifu na kuomba, ndugu yangu Muislamu, ni azime masikio yako. Msikie Allah anasema katika Suratu Sajda aya 16 na 17, tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Tatajafa junubuhum anil madaji'. Ya Allah, mbavu zao zinatengana na vitanda. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Mola wao kwa hofu na matumaini. Wanamuomba Mola wao kwa hofu, kwa kumwomba Allah awaepushe na moto. Wanamuomba Mola wao kwa matumaini, wakimwomba Allah awaruzuku janna. Nairudia ndugu yangu, haya ni maneno ya Allah. Tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Mbavu zao zinatengana na vitanda, wanamuomba Mola wao kwa hofu na matumaini, na katika yale tuliowaruzuku wanatoa sadaqat. Basi nafsi yoyote haijui yaliyofichiwa katika yanayoburudisha macho, ni jaza kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Hizi ni aya za bishara kwa mu'min. Nabi Huraira atuambia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, twasifiwa pepo, mazuri yaliyoko huku yenye kudumu, ambayo hajapata mtu kuyaona wala kuyasikia wala kuyawaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, qala Allahu ta'ala, hadithun qudsihi, qala Allahu ta'ala a'dadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar faqra'u in shi'tum fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Abu Huraira radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Allah Ta'ala amesema. Hii ndio inaitwa hadithu al-Qudsi, ni maneno ambayo Mtume anatuambia kwa Mwenyezi Mungu amesema, ambayo si Qur'an. Allah Ta'ala amesema, nimewatayarishia waja wangu wema yale ambayo macho hayajapata kuona, fima la ainun ra'at wala udhunun sami'at, wala masikio hayajapata kusikia na wala hayajapata kupita katika akili ya mtu. Kwa hiyo someni mkipenda. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun, basi nafsi yoyote haijui yaliyofichiwa katika yanayoburudisha macho, ni jaza kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Allah pia anazidi kutueleza katika wale wanaokesha, Inna lilmuttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Hakika wenye takwa watakuwa katika jannat na chemchem, wenye kuchukua yale atakayowapa Mola wao. Hakika wao walikuwa kabla ya hapo ni wenye kutenda mema, walikuwa wakilala kidogo katika usiku wakifanya ibada, na kabla ya alfajiri wakiomba maghfira, wanasali salatul qiyam, na kabla ya alfajiri wakiomba maghfira, wakimwomba Allah awaghufirie, wakimwomba Allah awaghufirie wake zao, watoto wao na ummati wote wa Waislamu. Na kabla ya alfajiri wakiomba maghfira, na katika mali zao wanatoa haki maalumu kwa muombaji, mhitaji na asiyeomba. Qiyamul layl ni miongozi mwa sifa za waja wa Ar-Rahman. Katika sifa za waja Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Furqan kuanzia aya 63, wa ibadu Ar-Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, na waja wa Rahman, waja wa mwingi wa rehma ni wale wanaotembea katika ardhi kwa unyenyekevu, wanaotembea katika ardhi kwa heshima, wanaotembea katika ardhi kwa adabu. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama, na majahil wanapowasemesha wao husema maneno ya salama. Majahil wakiwatolea maneno yasiyokuwa mazuri, wao hujibu jawabu ya salama, jawabu ya amani, jawabu ya kumridhisha Allah. Wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Waja wa Rahman mwingi wa rahma ni wale wanaotembea katika ardhi kwa unyenyekevu, kwa utulivu, kwa adabu na heshima. Na majahili wanapowasemesha wao husema maneno ya salama. Na wale wanaopitisha baadhi ya nyakati za usiku, qiyamul layl, na wale wanaopitisha baadhi ya nyakati za usiku kwa ajili ya Mola wao wakisujudu na kusimama. Yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wanapitisha baadhi ya nyakati za usiku kwa ajili ya Mola wao wakisujudu na kusimama. Wanaosali qiyamul layl si sawa na watu wengine, si sawa. Mwenyezi Mungu anasema laisu sawaa min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi anaa al-layl wa hum yasjudun. Hawako sawa, hawawi sawa. Miongoni mwa ahli alkitab wako watu wenye kusimama kama itakiwavyo, wanasoma ayat za Allah nyakati za usiku, na wao wanasujudu, wanafanya ibada usiku, nyakati za usiku wanazisoma ayat za Allah, na wao wanasujudu, wanarukuu, wanasujudu. Mwenyezi Mungu anatufananishia wanaosali qiyamul layl si sawa na watu wengine. Anasema amman huwa qanitun anaa al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab.
Je, yule aliyemtiifu nyakati za usiku akisujudu? Je, yule anayefanya ibada nyakati za usiku ilhali anamsujudia Allah, au akisimama kuswali anatahadhari na akhira na anataraji rahma ya Mola wake, ni sawa na yule asiyefanya hivyo? Sema, je, wanalingana sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Hakika wanakumbuka wenye akili tu. Qiyamu llail ni nyakati za kughufuriwa madhambi. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Hii ni katika Surat Ali Imran aya 17. Wenye kusubiri na wasema ukweli na watiifu na watoaji, wanaotoa sadakat hawa, na wanaotoa zaka, na waombao maghfira kabla ya alfajiri. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Abi Huraira anasema kwa Mtume anasema, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla laylatin ila samai dunya hina yabqa thuluth al-layl al-akhir yaqul man yad'uni faastajiba lahu man yas'aluni fa'u'tiyahu man yastaghfiruni faaghfira lahu Allahumma inna na'udhu bika min adhabi al-qabr wa na'udhu bika min fitnati al-mahya wal-mamat wa na'udhu bika min fitnati al-mahya wal-mamat. Allahumma inna nas'aluka al-janna Allahumma inna nas'aluka al-janna Allahumma inna nas'aluka al-janna wa na'udhu bika min adhabi al-qabri wa adhabi an-nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa bayinatin min alhuda walfurqan. Wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afu. Kikapu kimesafishika. Akamwambia naam, mkeo ni bin Adam, yeye hukosa. Lazima watu wafahamu kuwa mume hukosa.